Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, siku ya jana kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuweka wazi ya kwamba yuko tayari kupigania wadhifa kuwa mwenyekiti wa shirika la AU, ila mtazamaji, kuna ripoti za kuvunja moyo ambazo zimeweza kusambazwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana ni kipi ambacho kitaweza kumkumba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutokana na uamuzi ambao aliweza kuufanya siku ya jana. Pia ikumbuke kwamba siku ya jana aliweza kukuletea video kuhusiana ni kipi ambacho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kimeweza kumfanya aweze kukubali wadhifa huo katika shirika la AU. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kutokana na kile alichoweza kukizungumza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya jana kuhusiana naye kuwa tayari kupigania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa shirika la AU, itaweza kumlazimu aweze kusitisha azma aliyoweza kuwa nayo ya kupigania kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Hii ni wazi kwamba ni lazima ataweza kutafuta kiongozi sahihi wa kumrithisha kuwa kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja, huku tetesi zikiibuka huenda ikawa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ataweza kukabidhiwa wadhifa huo. Ila ningependa niweze kukufahamisha kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga endapo ataweza kupoteza wadhifa huo ataweza kuwa na changamoto, kwani hataweza kujihusisha na siasa katika Jamhuri hii ya Kenya, na yeye ni wazi kwamba hataweza kufanikisha azma aliyokuwa nayo kwa kusaidia wananchi wa chini nchini Kenya kwa kuwa rais wa Jamhuri hii ya Kenya. Je, mtazamaji wa mtazamo wako ni upi? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kufanya maamuzi sahihi kwa kutafuta wadhifa kuwa mwenyekiti wa shirika la AU, ama Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na Mheshimiwa Musalia Mudavadi hawajaweza kufanya jambo sahihi kwa kumtafutia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wadhifa huo? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.